Kaka kadobe.
Na hii kitu ulivunja lini tena?
Ni enje nadhani.
Eh, wewe unadanganyana tu kila kitu wewe kwenye nyumba sasa.
Hata zile misumari ama ulichukua?
Sasa ngoja kwanza. Ngoja kwanza nitengeneze hapa hivi. Hebu shikilia pale. Shikilia hapo hivyo eh. Eh. Hapo we set hivi kwanza. Unaona venye iko hivi? Alafu unasukuma tu hivi.
Mm.
Unaona venye mimi inaingia tu smooth hivyo.
Sawa.
Eh? Hii kitu sijui nani aliharibu.
Ni watoto.
Nitaita fundi atengeneze hapo mahali.
Sawa.
Wewe unakaa na watoto kwa nyumba wanaharibu vitu na unakaa tu.
Sawa, haina shida. Alafu Baba Angel, nataka kuna challenge nataka tufanye.
Mm.
Sijui
Challenge. Challenge tena. Wewe pia na maneno yako hii.
hii yenye unasikia we listen but we don't judge. Imetrend sana.
Hii nimeona kwa TikTok hii.
Yeah.
But unajua tu hii tutaanza alafu tena wewe venye nakujua hata hatamaliza vizuri.
Ah, hakuna maneno ya kumaliza mzuri. Mi sina shida. Tuanze.
Mhm.
Baba Angel, nakumbuka siku yenye ulitoka job nikakupatia chakula, nikakuwekea maji, ukakunywa, ukisema hiyo maji ni kali.
Mm. Mm.
Nilikuwa nimeosha mkono hiyo maji na nikakupea ukunywe.
Mama Angel, kwani ulipea maji yenye?
We listen but we don't judge.
Seriously? Okay. We listen but we don't judge.
Mm.
Unakumbuka Judith ule beshte yako mlikuwa mnasoma naye?
Mm. Mm.
Before nijue na wewe, yeye ndio nilikuwa na date naye.
Eh, babe.
Nikakuja we listen but we don't judge.
Okay. Unakumbuka siku yenye hata si I think ni last week wakati yenye mswaki yako ilikuwa imepotea, ukatafuta jioni, asubuhi yake ukabrush nayo meno.
Mm. Mm. Mm.
Imagine Angel alikuwa ameangusha kwa choo. Basi sasa ningefanya aje? Ikabidi tu nimerudisha hapo. Nikitaka kukuelezea usha brush meno.
Unasema tu ungeosha.
We listen but you don't judge.
Unakumbuka Saturday ukiniambia mnataka nyama choma, mnatamani nyama choma kwa nyumba na mimi nikakataa.
Mm.
Nilikuwa nimekula nyama choma kwa hoteli nimeshiba, sasa sikuwa nataka kukula tena sababu nyama choma.
Ko. Baba Angel uko na hiyo tabia haki.
We listen but we don't judge.
We listen but we don't judge. Nakumbuka siku yenye uliamkanga hapa asubuhi ukateleza kidogo vunuko mkongo hapa chini.
Mm. Mm.
Ukisema ati oh, sijui watoto wameweka sabuni nini. Imagine mimi nilikuwekea. Juu ulikuwa umenisinya, mimi ndo nilipaka hapo omo asubuhi. Ndio ukateleza kwa hizo stairs.
So ulikuwa unataka kujibu.
We listen but you don't judge.
Okay. We listen but we don't judge.
Mhm.
Unakumbuka ukileta hapa stories sijui ya Karo kwenda shule, mtoto wa Karo kusoma kwa shule.
Mm.
Mimi ndo nilipea idea. Nilikuwa anauliza shule mzuri nikampea hiyo idea.
Eh,
Na nikambuyia uniform na tena nikamlipia school fees hata moja. But term moja tu peke yake, sikumlipiaje tu.
Baba Angel, ulipeleka mtoto wa Karo kwa hiyo shule?
We listen but we don't.
Wacha soko yangu hiyo. We listen you don't, nitakuwekelea kofi saa hizi na hiyo we listen yako.
Sasa tumesema tu tuanze we don't judge.
Wacha kunielezea. Wacha kuniambia maneno ya we listen you don't.
Ah.
Guy, Baba Baba Angel.
Kama ulikuwa unajua itakuwa hivi ungeniambia. Wewe venye umeniambia uliniwekea
Ni wewe ulipeleka mtoto wa Karo kwa hiyo shule?
na soli linaosha majenye umenayo ndani mkono.
Yaani mimi nahangaika nashangaa mtoto wa Karo amefikaje kwa hiyo shule, kumbe ni wewe governor.
Mimi nilimpea tu idea.
Governor, mpaka ukalipa school fees wewe.
Mimi sasa sio ya term moja.
Ulilipa school fees. Ulilipa school fees kwa hiyo guy, haki governor, mimi sijui nikufanyie nini wewe, sijui nikufanyie nini.
Si school fees ya term moja. Ah, wewe pia
Kaa hapa tunamaliza hiyo mchezo. Tunamaliza hiyo mchezo inaisha saa hizi. Ulilipia mtu hivi.
nililipa na pesa yako.
Kwa nini ulimlipia school fees?
Term moja. Si mtu anaweza saidia tu mtu.
Kwa hivyo governor, bado mnaongeanga na Karo?
Hakuna kuongea tunaongeanga. Aliniuliza advice.
Hata afadhali tumeleta hiyo mchezo juu singejua ukweli.
Aliniuliza ni advice ni shule gani mzuri hapa. Na si hiyo Brooklyn ndio shule mzuri kwa hii area.
Mimi sina shida na shule governor.
Kuna shule nyingine mzuri the best.
Mbona ulipe mpaka school fees wewe? Mbona ulipe mpaka school fees governor? Kaa hapa. Mbona ulipe mpaka school fees wewe? Unampeleka kwa hiyo shule kwani hakuna shule zingine ng'ombe hii shetani wewe? Ati we listen but you don't judge. Hiyo ya Karo mpaka lazima tutajudge shetani wewe.
Na sio nimekuja nayo mchezo yake ulize na ndio judge hiyo.
Wacha kuniambia mchezo gani? Ilikuwa lazima uweke ndani mtoto wa Karo. Wewe kutoka hapa wewe. Ati we listen but you don't judge.
Nilijua tu huwezi ukastani wewe.
Na unacheka. Utaenda uishi na huyo Karo pepo wewe. Sijui hata mbona ni hata ni Mungu amefanya nikaleta hiyo mchezo nikajua. Yaani governor nilipia mpaka mtoto wa Karo school fees. Kai. Kama msasa uno.